Kinachofanyika Mheshimiwa Rais, miundombinu ambayo unatengeneza, tumeshuhudia ujio wa mwendo kasi ile ya umeme, lakini barabara nyingi zikimwagwa lami, mabilioni ya fedha katika maeneo mbalimbali. Wewe hutaki tena kupanda chai marage?
Maendeleo yanataka watu wabadilike. Na sisi hapa Zanzibar tumeazimia kubadilika kwa kiwango kikubwa. Mawazo yangu ni kwamba tuibadilishe nchi iweze kutumia magari ya umeme, iwe magari ya abiria kwa maana ya public transport, iwe magari ya serikali. Na sasa hivi huku tunapokwenda lazima nchi iwe green kwa maana ya kuhakikisha kwamba tunapunguza carbon emission Njia pekee ya kufanya hivyo au njia nzuri ya kufanya hivyo kwa visiwa.
kabisa.
Unajua visiwa hivi vya utalii, wenzetu wanaokuja huku wanataka kuona mambo yale ambayo yanaondoa carbon emission katika. Kwa hivyo tuna mpango huo. Sasa ili uwe na mpango huo lazima zile gari za zamani tuanze kuziphase out. Kusiwe na gari ambazo zinatumia diesel au petrol. Alafu vile vile gari za shamba zibaki shamba. Mjini lazima tuwe tuna gari za kisasa.
Kwa hiyo kama kuna mbunifu unaweza kutengeneza namna ile, lakini kitumia nishati safi ni sawa tu.
Ni sawa kabisa.
Sawa sawa.
Fursa sasa kwa wabunifu. Mtindo wa chai maharage ule Mheshimiwa Rais, hata sisi wengine hatupendi uondoke.
Kwani umeshawahi kupanda Mheshimiwa Rais?
Nimewahi kupanda.
Katika zako. Hongera sana.